Shame on you, NICCO SACCO buses. It is 6:20 a.m. and a high school student boards a NICCO SACCO bus, registration KDV 713J, traveling from Thika to Nairobi. He is rushing to school, dressed in his uniform and carrying his school bag. However, there is a problem he has not yet realized. In his hurry to leave home because he was running late, he accidentally forgot his bus fare on the table. Being a high school student, he does not have a phone that would allow him to pay via M-Pesa. As the journey continues, the conductor begins collecting fares from passengers and eventually reaches the student. The boy opens his wallet and is shocked. The only thing inside is his student ID card. The money is still at home on the table. He tries to explain to the conductor, saying, "Please, sir, I honestly forgot my fare at home." But the conductor refuses to listen. He believes the student is making excuses and insists that if he cannot pay, he must get off the bus. Meanwhile, the bus is carrying about 30 passengers. Everyone watches silently as the student struggles to explain his situation. Moments later, the conductor opens the door and forces the student out of the moving bus. The fall is severe, and the student loses consciousness and he dies. Rest in peace, angel.
Guys, yani mi nauliza kwanza, may Eugene rest in peace. He, watu wanaweza nishangaza guy. Mwana, yani kijana ameishia tu hivyo. Yani juu ya mtu tu alikosa tu, makosa tu ya mtu tu. Kwa sababu hii ni makosa ya mtu. Hiyo basi ilikuwa na watu. Ikakosa tu mtu mmoja tu asimame tu na huyo kijana tu. Amlipie hiyo fare, amwambie tafadhali, kama inauma sana mwambie na utanirudishia. Imekosa tu watu watatu tu, mtu atoe 10 10. 10 10 bob. Watu watatu, kila mtu atoe 10 10 10. Wasimamie huyu kijana. Iko tu watu tu wanatoa tu simu kwa mfuko akirecord vile kunaenda. Jameni, watu tukue na utu sometimes. Tukue tu na utu. Mtu ajiulize tu na I'm sure hao watu wamekaa hapo hata hao washakuwa kwa hiyo hali. Mtu tu ashakuwa tu kwa hiyo hali kwa sababu watu ni wengi, watu ushakuwa kwa hiyo hali ambayo unaharasiwa kwa sababu ya huna fare. Hauna fare kabisa. Na watu wanakuanga sana sana wakitaka kuangalia mtu mwenye anaharasiwa na conductor, ati yeye atasema nini? Wachana na yeye atasema nini? Anaweza sema chochote kwa sababu hata yeye anajaribu kujitetea. Lakini please kindly, watu ni vizuri wakisaidiana. Na watu wa matatu nao ni kama sijui wanakuanga ni nini wamekunywa ama ni nini wamekula. Wengine si wote, wengine juu unaambia mtu huna fare. Yani na itarudi. Unajua ni vizuri saa zingine kuwa tu na utu hata wewe makanga. Juu hii pesa kuna pale tu itarudia. Hivyo ndio biashara inakuanga. Kuna pale tu hiyo pesa ukiokolea huyo mzee kuna mali utaipata, kuna vile itarudia. Kuna pale itarudia hiyo pesa. Msikuwe hivyo watu wa matatu. Ati unakazana, unakazana, unakazana inaji yako. Kwani umetumwa? Kwani ni kutumwa umetumwa? Ah, yeah, this is very bad. Sasa maisha ya mtoto wa mtu imeisha tu hivyo. Na wewe utafikiria utakuwa na amani? Hujui hata wewe nayo kazi. Ha, that is very bad. Ah, jameni, jameni, jameni watu wa matatu. Ah, no, hapana. Matatu, mabodaboda, harassing muache tafadhali, mkuwe na utu. Huyu mtu ndio utambeba tu kesho.